Na mtazamaji, wazia pale mahali ambapo kila siku unazika ndugu, rafiki na jamaa, kesho pamegeuka pamekuwa shamba la mboga.
Na mtazamaji, hili ndilo jambo linalowakera wakazi wa Trans Nzoia ambao sasa wanasema wametamaushwa na hulka hii katika maziara ya Kibomet ambayo wanasema inatishia gharika ya tamaduni.
Huenda ukabumbazwa ukadhani ni shamba la maonyesho ya kilimo. La, ni mimea iliyopandwa juu ya makaburi katika maziara ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia. Na mimea yenyewe imemea vizuri sana. Wakazi wakisema ni swala ambalo linaenda kinyume na tamaduni ya jamii zinazoishi katika eneo hili.
Tangu zamani na kwa asili ya Mwafrika hauwezi kulima kwa kaburi ya mtu ambaye amekufa, kulima chakula juu ya kaburi, wala kulima mboka na watu walio hai kwenda kula mboka ambazo zimetoka makaburini.
Waliofiwa ulipia ili kupata sehemu ya kuwapumzisha na kuwapa heshima ya mwisho wa wapendwa wao. Lakini heshima hiyo haionekani kudumu hapa. Kulingana na mdakuzi wetu, mimea huanza kupandwa juu ya kaburi chini ya miezi miwili. Wakazi wa eneo hili wakishangazwa na jinsi serikali imefumbia macho swala hili.
Ni shamba ya nini? Ya kuzika watu, yani makaburini. Na shangaa mbona wasee wanapanda hapa mahindi.
Amefamia makaburi ya watu waliokufa, wameenda kuweza kuleta kelele nyingi huko kwa sababu ya kulima vyakula juu ya makaburi.
Kutekelezwa kwa kilimo katika maziara haya haijawakosea tu heshima wafu, bali pia imefungua mwanya ya wezi wanaojificha ndani ya mahindi haya na kuiba majeneza hapa punde tu baada ya mazishi. Makaburi haya yakiashiria wazi kuwa wizi ni ada ya siku hapa.
Makaburi. Hii makaburi ukiangalia saa hizi ukulima inaendelea. So sielewi hii ni makaburi ama kuna mtu amechukua hii shamba.
Uongozi wa kaunti ya Trans Nzoia unasema kuwa tayari umeanzisha uchunguzi wa kina kubaini ni kina nani wanaolima juu ya makaburi na ni kwa idhini ya nani. Naibu gavana kaunti ya Trans Nzoia Stanley Tarus Kenei akikiri kuwa zaidi ya ekari 9 ya makaburi imepandwa mimea, akibuni kamati maalum.